Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi ta'ala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuja na dua kama ilivyo desturi yetu kupitia katika chaneli yetu hii ambaye dhumuni lake ni adhkari pamoja na dua na hata muda mwingine mawaidha na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Mada leo ni dua ya kujilinda dhidi ya wenye mipango mibaya, wenye hila, wenye vitimbi dhidi yako. Ndio anwani ya mada yetu ya leo. Kwa nini tumeleta dua hii? Tumeleta hii kwa sababu jamii tunayoishi kuna watu wa sampuli tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine maendeleo yako wewe hapendi, anaumia. Kuna mtu leo umejenga nyumba, basi yeye anakereka na anaumia. Kuna mtu alhamdulillah umenunua gari, basi yeye maskini ya Mungu hana raha. Mwingine sio gari wala sio nyumba, hata ukivaa tu nguo nzuri, basi mwingine huwa anachukia na hapendi. Na kuna vitimbi na kuna hila mbalimbali ambazo watu wanazifanya kuwafanyia wenzi wao. Kwa hiyo tukaona leo tuje na mada hii ili yule ambaye atakayefuatilia na kuichukua basi aweze kwenda kuifanyia kazi. Kuna watu shekhe wangu wabaya, inawezekana mpo kwenye kampuni moja mnafanya kazi, na kuna watu kaujua hawa kama ni wenzangu kabisa, lakini kumbe ukiondoka huko nyuma watu wanaukalia shura na ukalia vikao na kupanga mipango mibaya dhidi yako, hali ya kuwa mwenyewe hujui, maskini ya Mungu. Na haya alifanyiwa hata mtume wetu Muhammad katika mji wa Makka. Makafiri wa Makka baada ya kuzidisha maudhi sana na kuona sasa katika maudhi yetu yameshindikana, basi walikaa kikao na wakatoka na maazimio mbalimbali, lakini kubwa ilikuwa ni kumuua mwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo sababu ya mtume kufanya hijra na kuelekea Madina. Vitimbi shekhe na hila. Kwa hiyo leo takwenda kuisoma, kuchukua dua hii, na wewe ambaye pengine labda unafanyiwa mambo hayo au unahisi kuna hila hizo mbele dhidi yako, basi dua hii ifanye katika siku ya Jumanne ama siku ya Jumamosi, na kwa ni nzuri zaidi inshallah. Na hii uzuri wake ukiipiga hii, kama yupo yule mtu ambaye anayafanya hayo kwa siri ambayo wewe hujui, unakwenda kumpa pigo baya sana Sheikh. Unakwenda kurejesha ule ubaya ulikotoka kule. Kama ni ndugu yako, kama ni jamaa yako, kama ni rafiki yako, atajijua mwenyewe Sheikh. Kwa sababu wewe huna nia mbaya na mtu, wewe unamshtakia Allah. Unapiga hii. Sasa hii uzuri wake, kama bado hujafanyiwa unajilinda, na kama tayari ulishafanyiwa basi unarejesha sasa kule ule ubaya ulikotoka. Ndio uzuri wa dua hii. Sasa tutakwenda kuisoma, walillahi alhamdu, na wewe uweze kuichukua. Na kuna baadhi ya watu mara nyingi huwa wanaomba sana tuwatumie hizi dua katika simu. Bwana nitumie, bwana nitumie, mwingine katika message. Sasa ndugu yangu, zinatuma message karibu 200. Natuma kwa watu wangapi Sheikh? Kwa watu wangapi fikiria. Ndio maana nikasema kwa mtu atakayetaka vitu kama hivi ni bora akajiunga kwenye grupu letu lile la dua na ndoto, ataipata, kwa sababu ile ukiituma moja maana yake watu wote wanakuwa umeipata. Na uzuri wa grupu hili la letu halina fujo, halina mtu kutuma malinki, si mapicha, wala ni dua tu ndani yake, labda mtu kama ana swali kuuliza basi. Kwa hiyo wanaozitaka hizi basi utaituma namba yako ya WhatsApp kwenye namba 0713 81 11 mwisho 46, utatumiwa, utajiunganishwa katika grupu hilo 0713 81 11 mwisho 46. Na wale waliokuwa nje ya nchi wataanza na alama kujumlisha alafu 255 ile kodi ya Tanzania, kisha baada hapo namba hizo. Twende inshallah sasa katika hii dua yenyewe. Mimi nitaisoma hii dua mara tatu ili wewe uweze kuichukua. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wa billahi, bismillahi khairul asma, bismillahi rabbil ardi was sama, bismillahi iftataht wa billahi khatamt wa bihi amant, bismillahi asbahta wa ala Allahi tawakkalta, bismillahi ala qalbi wa nafsi, bismillahi ala aqli wa dini, bismillahi ala ahli wa mali, bismillahi ala ma atani rabbi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi almuafi, akfini sharri min yakiduhum, min yakidu li wa yahqidu alayya wa yuadimi wa yadhlimu wa yadhlimuni warudda kaidahum fi nuhulihim, Allahumma ij'al tadmiran alayhim wa ab'ad anni dhulmahum wa iqaduhum wa kaidihim wa makaruhum, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka qulta qawluka alhaq fi kitabika alkarim fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma akfinihim bima shi'ta wala hawla wala quwwata illa billah. Narudia tena mara pili kwa mara mwisho dua hii. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi wa billahi. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahi iftataht wa billahi khatamt wa bihi amant. Bismillahi asbaht wa ala Allahi tawakkalta. Bismillahi ala qalbi wa nafsi. Bismillahi ala aqli wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala ma atani rabbi. Bismillahi shafi. Bismillahi muafi. Bismillahi almuafi. Afini sharri min yakidu li wa yahqidu alayya wa yuadini wa yudhlimuni wa rudda kaidahum fi nuhulihim. Allahumma ij'al tadmira alayhim wa ab'ad anni dhulmahum wa iqadahum wa hiqduhum wa kaidihim wa makaruhum innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka qulta qawluka alhaq fi kitabika alkarim fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma ikfinihim ma shi'ta wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dua ni hiyo, na utaisoma hiyo siku ya Jumanne, muda wowote, wakati wowote, saa yoyote inshallah, bila kumkusudia mtu, bila kumtilia mtu nia. Isome mara saba, na ikifika Jumamosi isome mara saba. Ikiwezekana ifanye kama ndo kawaida yako. Kama ulifanyiwa vitimbi vitarudi kwa aliyekufanyia. Kama hujafanyiwa inakuwa tayari umeweka ngome na kinga dhidi ya hila na vitimbi vyovyote ambavyo kwamba wewe unaweza ukafanyiwa.
Inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.